Salamu alaikum. La ilaha illallah Muhammad. Jamani, haya. Muhammad Rasul. Naona una nani nani wanaita una peruzi. Jamani, maisha wewe. Sasa bwana, sasa samahani bwana. Mbona umekaa hapa juani?
Sasa nataka nikakae wapi?
Kweli bwana, jamani nimefunga mimi. Subhana, subhana, subhana. Bwana tusikilizane sawa. Unajua ai. Yule fundi yule mimi nilimwambia kabisa, wewe unanishonea kanzu, weka hapa mfuko. Sasa waona sasa tuweke huku ndani. Sasa bwana tusikilizane bwana. Sasa unajua mimi nikwambie jambo moja. Sawa, unajua sawa nimefunga na huu mwezi wa toba, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Mwenyezi Mungu dhambi anasema unapofanya kitendo cha zinaa ndio dhambi, lakini ukitongoza Mungu ameandika sunna. Ukifanyeje sunna. Sasa hapo wewe unaenda hivi ukitaka hapo nani?
Wewe hebu nisikilize ndugu yangu. Geukia huku.
Wapi?
Za sasa hii, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuache nini?
Umeambiwa wewe.
Hapo sasa unaenda hivi.
Sasa hebu nisikilize. Wewe umeniambiaje unaenda wapi?
Chooni.
Basi umesema unaenda msikitini. Tena umeniharakisha, fanya haraka. Mimi nawahi na wewe nyuma uje. Hapo unafanya uso muda msikitini.
Kwani muda Mwenyezi Mungu anakwambiaje? Muda wote unaenda msikitini. Ni nani tu sinajua.
Salamu alaykum.
Acha mambo yako. Sasa nawe kanzu umevaaje? Kabadilishe.
Wewe nisikilize. Nani uso fashion? Hii alivaaga FDQ.
Kwenye nyimbo yake ile ya ana ana panado.
Sasa nisikize, Sheikh Mudi anakuita kanipigia simu.
Niache.
Unaitwa huko msikitini. Wale Waturuki waliosema wanakuja kutoa misaada mwezi wa Ramadhani.
Ha!
Unaitwa sasa, wewe si ndio CEO, yani chawa.
Ndiye maana yake. Sasa tusikilizane. Haya, huyo Sheikh Mudi ameleta nini?
Kuna tende, kuna Pepsi.
Alua.
Alua zote
Bwana. Baba, subiri sasa. Umesema kuna nini na nini? Sawa sawa.
Tende, Pepsi, sijui harua, hadi mishkaki.
Ai! Malizia kabisa hadi sharubati.
Yote.
Sasa baba, tuta nani? Wewe hapo unapita upande wa huko. Baba, tulia. We tunakutana kwenda kunani?
Basi.
Au unasemaje? Eti nenda ndani tena wakati huko kwa Sheikh Mudi. Haya bwana.
Eti shikamoo.
Be mama. Be.
Jamani.
Nakuja.
Wewe, be, baby. Wewe, mafuta mwezi wa Ramadhani. Oh, Mungu kaupa nyinyi. Sijui nichukue kigoda, sijui na mimi niende huko ni.
Sasa nini sasa?
Mimi nishakwambia sitaki kuswali msikiti huu.
Sasa wewe utaki kuswali msikiti huu. Unaenda kuswali wapi sasa?
Naenda huko.
Wakati huu muda wa nani wa kuswali sasa uende huku wakati kasi tunaswali huku.
Msikiti huu hawagai tende. Mimi naenda huku niache.
Ha, subiri bwana.
Sasa wewe unataka nini bwana? Nishakwambia sitaki kuswali hapa. Msikiti gani hauna tairi? Sitaki. Naenda huko.
Ha.
Nini? Wewe nenda kaswali, mimi naenda kuswali mbele.
Ha. Sawa sawa. Haya. Nenda. Ila mimi naenda kuswali msikiti huu.
Basi acha mimi niondoke basi sasa ndugu yangu.
Tutaonana baadaye.
Okay.
Sawa. Nani? Ila kitu kimoja bwana nilisahau bwana. Kidudu changu hebu hauruhusiwi mule ndani kuingia bwana.
Wewe unajua wewe mkorofi.
Nataka niweke humo.
Asubiri kwanza nini?
Nini sasa?
Mfuko wako sio unao.
Sasa mimi umetoboka unaona? Sasa mwisho pale natia pale maskini unaona umefanyaje? Umetoboka. Kwa hiyo nataka niweke huko.
Mimi sitaki.
Sasa utaki nini? Aje ujinga bwana mimi.
Bwana mimi sitaki bwana.
Kabisa nataka niweke baba.
Bwana.
Bwana subiri basi.
Basi mimi sitaki bwana, wewe vipi? Nini yako?
Ndizi.
So yako.
Soya, sawa, hebu niangalie sasa.
Tulia basi. Sasa so utulie.
Ndugu yangu. Mwezi kweli wote huu jamani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani. Wewe msikitini unabeba ndizi.
Acha umbea.
Sio niache umbea. Wewe maiko wapi msikitini anaenda na ndizi?
Wewe ni nzuri.
Nimekusikiliza nini?
Hii ndizi yako.
Sawa yapo, lakini iruhusi wewe msikitini kwenda na ndizi.
Achana mimi.
Sasa wewe
Wewe nisikilize, achana mimi.
Haya bwana. Ndizi mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mama, mimi natoka.
Zuru, njoo.
Sasa ukae, babako anakuita unasimama. Yaani mkubwa akikuita kama baba hivi lazima ukae chini. Adabu ya wapi?
Unaelekea wapi mwanangu?
Natoka.
Mwanangu, Zuru, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Mavazi haya hayatakiwi. Inatakiwa ujistiri. Sio na mavazi kama hayo, viungo vyetu vinaonekana. Wewe ni msichana.
Kwani nguo ukivaa hivi na nini jamani? Wewe umeniona mimi mamako siku moja ashavaa kama hivi? Sasa hivi utapata hata mchumba mwanangu kweli? Labda utapata wauni wale wanaovaa suruali huko au waliochana chana nguo huko. Uzuri wote huo utaolewa kweli?
Tumia vizuri usichana wako. Mavazi hayakufai mwanangu.
Na hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu inabidi uvae vizuri. Nimekununulia baibui mpaka nalivaa mwenyewe.
Hata hivyo dunia nzima watu wote wa mtaa wanajua ni mtoto wa nani. Na babako mimi ni mtu mkubwa. Unanitia aibu. Mwanangu, mavazi hayo siyapendi. Hayanifurahishi. Naomba uyaache kabisa mavazi hayo. Alafu la kusikitisha, mwezi mtukufu wa Ramadhani unavaa mavazi kama hayo.
Sasa unamwahidi nini baba? Usemi hata nitaacha, usemi nimekosa. Wewe kiumbe gani? Nenda zako.
Naona umenielewa, sitaki mavazi hayo. Umenielewa?